Man.
Asanteni sana ndugu zangu kwa kunipigia makofi kiasi hicho. Unajua lazima nijisikie furaha kwa jinsi mnavyonijali. Na mimi pia nawajali vile vile, kwa sababu mlivyonipa tu taarifa, mwenyekiti, tunakuhitaji kwenye kikao, nikaona hata haja ya kupiga mswaki haina maana. Kwa hiyo nimekuja kupiga mswaki huku huku. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba nawajali. Alafu isitoshe nafurahi sana kuwa mwenyekiti wa hichi kijiji, kwa sababu katika familia yetu mimi ndio nimepata hiyo nafasi ya kuwa na kacheo. Au nasemaje hapo ba mdogo?
Mama yangu. Game over.
Sasa ba mdogo, mimi nakosa gani?
Uwanja wake kaingia sasa.
Nakosa gani? Nimekuuliza tu.
Furumua.
Sasa kwani ni uongo ba mdogo? Ba mdogo wewe hujasoma. Sawa? Hujasoma wewe. Ndio maana ninavyokuambia kwamba mimi nafurahi kupata kaka wenyekiti, namaanisha
Wewe umelaaniwa, laana yako itakuchinja.
Ba mdogo, tutakukata makofi sasa hivi. Watu wote hawa wanakutazama hapo juu. Alafu wewe ndo mkorofi wewe. Basi tuachane na hayo. Sawa? Tuachane na hayo. Jamani wana kijiji, mimi kilichonileta hapa nimekuja kuwasikiliza nyinyi mnataka kuniambia nini mwenyekiti wenu. Ila bila kusahau hapa, kila mimi ninapokwenda lazima niende na ndugu zangu. Kuna ba mdogo hapo, kuna mama mdogo pale, kuna shangazi. Bila kusahau pale kuna yule nani?
Have mercy upon us. Mama yangu.
Yule nani, yule mke wa ba mdogo pale.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Maana ba mdogo toka amemuoa huyo mwanamke, yaani leo tu ndo ametoka ndani. Sasa sijajua huko ndani anapewaga nini.
We pang'ang'a nini? Au shobo?
Sasa mama mdogo.
Unaona wivu? Basi njoo wewe.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Sasa mama mdogo unaniambia nije mimi kufanyeje sasa? Nije wapi? Kwanza unanizalilisha hapa, niko kwenye kwa watu hapa. Niko mbele ya wananzengo.
Muone kwanza.
Oya.
Sura kama dume la karata.
Acha dharau. Unanitukana mbele ya watu, si ndio? Alafu yaani bila kupigwa waga hamfurahi. Jamani wananzengo, mimi naona kama kikao hiki kuna vidudu watu waisha kivuruga. Sasa hapa cha kufanya nipange.